Wa Singida Black Stars akipiga picha na mashabiki zake hapa mara baada ya ushindi huu wa paredi. Metacha, mtu na watu wake bwana.
Mambo vipi?
Uko vizuri?
Uhakika mapema tu. Fresh kabisa.
Comment ça va?
Ça va bien toi?
Uko vizuri?
Nzuri.
Mambo vipi?
Poa poa.
Sawa, Metacha, tuzungumze. Paredi umeliona?
Paredi nimeliona, paredi limefaa, limekuwa zuri, mashabiki wametupokea vizuri, ni jambo zuri. Kwa hiyo na sisi wenyewe pia tumefurahi sana, tumefarijika sana na itatupa motisha kwenda kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa na mashindano mengine yanayokuja mbeleni.
Imani ambayo wako nao mashabiki wa Singida Black Stars ni kubwa sana kwa hiki ambacho mmekileta ndani ya ardhi hii ya Singida. Imani ya mashabiki inawatuma kwamba pengine mkafanya vizuri zaidi kimataifa. Kama golikipa wa timu hii, nini hasa unaweza kuzungumza?
Sisi tunapenda kuwashukuru kwanza mashabiki wamekuwa pamoja na sisi muda wote na nyakati zote. Kwa hiyo sisi wenyewe tutaenda kupambana zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, na tutaweka nguvu zaidi pamoja na technical bench na viongozi tuhakikishe tunazidi kuwapa furaha siku zote.
Pengine ulitegemea kunyanyua kombe siku moja ndani ya Singida Black Stars?
Nilitegemea
Ulitegemea hili?
kwa sababu ni mchezaji alafu nishanyanyua sana kidogo.
Nakumbuka kaka, ukiwa Jangwani.
Kabisa kabisa kabisa.
Ndio. Hii moment uliimisi kwa muda mrefu kidogo.
Kabisa ni kweli, kuna moment tunakuwa nazimisi katika kazi kwa sababu zinakuwa zinatokea, sometimes hazitokei muda mwingi, lakini zinakuwa zinapotokea unabidi ushukuru.
Ushindani wa ligi unauonaje? Metacha Mnata, kila timu imesajili vizuri.
Of course timu zote zimesajili vizuri, wachezaji wako vizuri, wamejiandaa vizuri, ila sisi tuna kocha bora, tuna technical bench nzuri, wachezaji wazuri, wachezaji bora wenye quality ya hali ya juu. Kwa hiyo naamini ligi itakuwa na ushindani, lakini pia na sisi tumejiandaa nayo kupambana nao.
Sawa sawa.
Sawa.
Sasa mnakwenda kucheza dhidi ya kule Burundi kule. Nini hasa pengine tutegemee kukiona mkirejea hapa nyumbani?
Naamini kwanza mimi ninasema mwalimu atakuwa amepata muda kuandaa timu, pia wachezaji wapo wengi, asilimia kubwa ni wachache ambao wameenda timu ya taifa. Kwa hiyo naamini ataandaa kikosi vizuri zaidi na tutajiandaa zaidi kuhakikisha tunaenda kupata matokeo kwenye kikosi hicho.
Metacha, Simba na Yanga wamefika fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Hivi sasa inaonekana ndo kama standard ya timu za Tanzania kwenye kombe la shirikisho. Singida, nafasi yenu ya kufikia hivyo viwango iko vipi?
Kwa hilo napenda kuzungumzia kwa sababu tuna mwalimu mzuri kama nilivyosema hapo awali, alafu tuna wachezaji wazuri, tuna quality na wachezaji wengi wamecheza finali na wacheza manilia. Kwa hiyo naamini mashindano haya lazima tutafika na tutafanya vizuri.
Shukrani sana.